Asante. Awali ya yote ninamshukuru Mungu sana sana. Kwa majina yangu ninaitwa Mussa Chessa. Watanzania walio wengi wananifahamu hivyo, na ndiyo majina yangu yote ndio hivyo nafahamika. Ninatokea Kazuramimba kama ulivyofika hapa Kazuramimba, mkoa wa Kigoma, wilaya ya Uvinza. Nimesoma mpaka darasa la 7 tu wakati huo, lakini pia nina mke mmoja na nina watoto watatu. Yaani kwa kifupi hayo ndio maisha yangu niliyokuwa nayo. Nimemaliza shule mwaka 1993. Ndio nimemaliza shule ya msingi. Walio wengi wa Tanzania, walio wengi wakisikiza Mussa Chessa sasa hizi kuna watu wengine mioyo inaanza kuripuka, huyu Musa tena vipi? Lakini naomba niwatangazie kwamba Musa yule wa mwanzo na Musa wa sasa ni vitu viwili tofauti kabisa. Lakini wapo watu walikuwa wanajua maisha yangu niliyokuwa nayo, lakini wapo watu ambao walikuwa hawajui maisha yangu niliyokuwa nayo, kwa sababu katika Tanzania hii nilikuwa ni mtu mmoja hatari sana kwa matukio niliyokuwa nayo. Nikusihi Mtanzania unanisikiliza, mtazamaji na msikilizaji, niseme utakwenda kuyafahamu mengi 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 sana. Kama nilivyojitambulisha, nimemaliza shule mwaka 1993 katika shule ya msingi Kazuramimba, na nilibahatika kuoa mke mmoja na nina watoto watatu sasa hivi. Lakini maisha yalikuwa ni magumu sana. Maisha yalikuwa ni magumu sana, ambapo yalinichukulia nikaona kwamba kama nachelewa vile. Kwa hiyo nikaona niingie nijiingize kwenye mambo yale ya udokozi. Nasema yalikuwa ya udokozi kwa sababu nilianza kwa hatua ya chini kidogo mpaka kufikia level ya juu. Ni kwamba nilianza hatua ya chini. Hapa kwetu ipo treni inapita. Kuna treni inapita ya abiria. Kwa hiyo nilianza mfumo wa kuwa na kwapua simu za wasafiri, kushusha mizigo kwenye mabehewa ya usafiri.
Ukiwa peke yako.
Kwa wakati huo nilianza peke yangu, lakini baada ya kuona sasa nimeanza kuona kwamba ni kazi ambayo sasa inaweza kuwa na tija kwangu, nilitengeneza kikundi ambacho sasa ilifikia hatua kwamba mimi siendi tena pale station, ila walikuwa wanaenda ni watu wengine kwa ajili ya kufanya zile kazi ambazo kila mmoja nilikuwa nishawapa matokeo kwamba lazima walipotishe kwamba treni imepita kwenda Kigoma, umepata nini, ili nikupe zile asilimia zako ulizokuwa nazo umezozipata. Ikirudi pia lazima. Kwa hiyo ni maisha niliyokuwa nayo, lakini
Kama ni kama ulianzisha genge la uhalifu na wewe ndio ukawa kiongozi.
nilianzisha ndio. Naam, nilianzisha genge la uhalifu na mimi nikawa ndio kiongozi mchaji wao kabisa. Na tumeenda hivyo, tukaona unajua huwezi kufanya kitu bila kuwa na kinga. Kwa mara ya kwanza nilikuwa mimi sijaanza masuala ya ushirikina. Kwa mara ya kwanza nilianza kupata akili ya kwamba ni lazima nipate kinga. Na kinga ya kwanza ilikuwa huku Kigoma tunaita inaitwa kidono. Na kidono ni kinga ambayo inakufanya kwamba hata kama ukipigwa kisu, ukichomwa kisu, basi kisu kisikukamate, kisishike, yani usichomwe. Hata ukipigwa mkuki, basi mkuki huo pia usifanyaje, usikuchome. Kwa hiyo nikaona kwa sababu nimeshaingia kwenye hatua hiyo, basi ni vyema niweze kupata kinga kama hiyo. Na nilijitahidi kwenda kwa waganga, nikaanza kwa mara ya kwanza kwenda kwa mganga kwa ajili ya kwenda kutafuta kidono. Nikafanikiwa, nikakipata kidono. Nilivyokipata kidono nikaanza kujiamini kwamba okay, ninaweza nikafanya kitu chochote kwa namna yoyote ile ninayohitaji bila kudhuriwa na mtu yoyote. Lakini kadri ya jinsi nilivyokuwa nazidi kufanya yale matukio na upana wa yale matukio niliyokuwa nayafanya ulizidi kwenda mbali zaidi. Nikaona sasa siishii tu hapo kwenye treni. Nikawa naamua kwenda mashambani. Watu wameivisha mazao yao, napora mazao. Lakini pia watu wenye mifugo, nimeiba mifugo mingi sana. Mbuzi, Watu wamefungia mbuzi, lakini nilikuwa tayari ninaweza nikaenda nikafungua kwenye mbuzi, hiyo nyumba imefugiwa mbuzi, nikabeba wale mbuzi wote bila hata watu ambao wamefuga zile mbuzi kufanyaje kunifahamu. Ni kwa sababu nilienda spidi kutafuta yani kuzama kwenye ushirikina zaidi kwa ajili ya kujiepusha na vile vitu ambavyo vingeweza kufanyaje kunipata. Nakumbuka nimefanya matukio sana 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 ambayo yalikuwa ya kuhatarisha, penginepo ningeweza kukamatwa, lakini kutokana na ule uwezo wa kishirikina niliokuwa nao, hakuna mtu hata mmoja ambaye aliweza kunibaini hata siku moja. Badala yake kilichokuwa kinatokea ni kwamba nilifikia hatua sasa kwamba hata kama umefunga nyumba, kwa namna yoyote, weka kufuli zako unazojua, weka kila kitu na ulinzi wako unajua, lakini nilikuwa naweza nikaingia, nikaweza nikapola mizigo, amini kupola au wanyama, kama ni mbuzi, kama ni ng'ombe, aidha kama ni mradi tu nimeshajua kwamba sehemu fulani basi kuna kitu ambacho naweza nikafanya. Nilifanya matukio mengi hayo ya kuiba hao wanyama kwa muda mrefu sana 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 sana, lakini sikuishia hapo. Nikaona pia nahitaji kutafuta dawa zaidi za kuweza kujiganga ili kusudi sasa hata kama nikifanya matukio ya aina yoyote, nikiweza nikakamatwa, basi niweze kutoka, au nikikimbizwa niweze nisiweze kukamatika. Na hayo ni matukio ambayo ni vitu ambavyo nilikuwa navifanya kutokana na ile hali ambayo tayari nilikuwa nimeshajiwekea, na sikufanya kosa. Ndio maana nasema wewe unanitazama, niseme tu hakuna kinachoshindikana kwa Bwana. Hakuna kinachoshindikana. Yeye aliyeweza kuninasa mimi hapo mbele utaelewa kwamba Mussa Chessa nilikuwa ni mtu wa namna gani. Lakini naomba niseme kitu kimoja, kwamba baada sasa ya kuona kwamba nimefika hatua fulani, nimesema niliamua kwenda kutafuta dawa za kuweza kupotea. Yaani kama nimekuja nyumbani kwako halafu umebahatika kuniona, hata kama ukiweza kunikimbiza, basi mimi nilikuwa naweza kupotea kwa mazingira yote nayoweza kupata. Kwa mfano, nilikuwa nikikuta mti, ninaweza nikaegamia kwenye mti, watu wananikimbiza, watu wanafika tu maeneo niliyokuwepo, wanauona tu mti peke yake, lakini mimi hawezi kuniona. Au nikikuta sehemu hakuna miti, nilikuwa nikidondoka chini, nikishika tu mradi nishike tu chini namna hii. Kwa kweli watu walikuwa wananipita na hakuna chochote ambacho walikuwa wanaweza kunidhuru, kwa sababu mimi nilikuwa nawaona lakini wao hawawezi kuniona. Niliendelea kwa hatua hiyo kwa muda mrefu sana, kwa muda mrefu sana. Na matukio yalizidi kadri ya jinsi ambavyo nilivyokuwa naenda kupanda, ndivyo hatua kama kubadilisha, yani ni kama mfumo wa kazi kwamba unafanya biashara fulani, unafikia hatua ubadilishe hatua fulani. Kwa nikabadilisha sasa ule mfumo niliokuwa nao wa kuweza kuiba wanyama. Nakumbuka tukio ambalo nililifanya la kuiba ndio lilikuwa la mwisho sasa hilo, kwamba nikabadilisha hatua ya kuweza kuiba wanyama. Ilikuwa sehemu moja Tabora, sehemu moja nilienda, sehemu moja inaitwa Magiri. Nilienda tukafungua zizi moja hivi la ng'ombe, tuliswaga wale ng'ombe, walikuwa wengi sana. Hilo ni tukio ambalo wenzangu tulikimbizwa sana na wenzangu, nakumbuka tulikuwa sita, watatu waliuawa pale pale, lakini mimi mmoja nilikimbia, alafu wawili walikamatwa na saizi naona wako jela, na kama walikuwa jela basi hivyo.
Ilikuwa ni mwaka gani hiyo? Maana pengine tunaweza tukakumbuka sisi watu wa Tabora.
Ni sawa ni sawa kwa sababu nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2001 kitu kama hicho.
Okay.
Ya 2001, yes. Ilikuwa 2001 ndipo Magiri, ya maeneo ya Magiri.
Maeneo ya Magiri.
Na Magiri kuna mambo mengi sana pale, nadhani watazamaji, wasikilizaji yani tendo la mimi kuokoka, tendo la Mungu kuninasa mimi. Muda mwingine waga nasema Mungu aliniachilia labda baadaye niwe msaada kwa ajili ya watu wengine, kwa sababu yaliyoko hapo mbele ni makubwa mno ambayo Musa niliyafanya, ambapo wengine penginepo kuna watu wanatazama saa hizi na wao walikuwa na mpango kuwa kama vile mimi nilivyokuwepo. Penginepo wanahitaji na wanatamani kufanya kama yale ambayo nilikuwa nikiyafanya. Sasa kuna athari kubwa sana. Lakini pia Niipongeze serikali ya Tanzania kwa sababu hatua inayofanya kupiga marufuku matukio ya ujambazi ni makubwa sana, ni hatua kubwa sana, ambapo kwa kulitambua hilo ndio maana na mimi Mussa Chessa nimeamua kujitokeza kuweka hadharani kila kitu ambacho nilichokuwa nikifanya, hasa kilichokuwa ni athari kwa ajili ya wananchi wetu wa Tanzania. Lakini pia nimpongeze Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Tabora.
Mzee wa usalama ndani.
Katika mikoa ambayo hapo mbele nitawaambia mikoa ambayo nimefanya matukio ya ujambazi. Hapo mwanzo nilikuwa nazungumza hapa matukio ya yale nilikuwa nayafanya, kuiba mbuzi, nilikuwa situmii silaha. Kuiba nini, nilikuwa situmii silaha. Lakini nilifikia hatua nikabadilisha sasa staili ya kutoka kwenye hatua fulani nikaingia hatua nyingine ambayo ilikuwa ni hatari sasa, ambayo hiyo ndio hata nchi yenyewe ilianza kunitambua sasa kwamba Musa ninafanya nini. Serikali yenyewe ilinitambua kwamba Musa ninafanya nini. Sasa kabla sijafika huko, nadhani nilikuwa nampongeza mkuu wa mkoa wa Tabora kwa kile anachokifanya cha kuhakikisha kwamba majambazi, hakuna tena ujambazi katika sio tu mkoa wa Tabora, lakini pia kwa nchi nzima, kwamba ujambazi ukomeshwe. Na mimi kwa kutambua hiki ambacho nakisema kwa mkuu wa mkoa wa Tabora, na kwa sababu niko Tabora, majambazi niliofanya nao kazi Tabora na wafahamu wengi sana, na sitoacha kuwafichua, kwa sababu ikiwa watu tu wanaweza kufichua mambo ya ovyo ovyo ambayo hata hayasaidii jamii, je, inakuwaje kuyaweka wazi mambo ambayo yanasaidia jamii? Ndio maana Mussa Chessa nimeamua kuwa wazi, na nitakuwa wazi, na ninasema nitakuwa wazi kusema na kuweka wazi kila nilichokifanya, na watu hata kama labda waokoke, wakubali kuacha kama mimi nilivyofanyaje, nilivyoacha. Tofauti na hivyo basi. Sasa naomba nirudi kwenye point yangu ya mwanzo kwamba baada ya kuwa nimefanya yale matukio, kumbuka nimefanya matukio mengi sana. Lile tukio la kuiba ng'ombe pale Magiri nilivyoliacha na kuweza kufanikisha yale, nikaona nahitaji kwanza nibadilishe kazi.
Unaweza ukatusimulia kidogo hapo ilikuwaje kwenye hilo tukio? Maana unasema kuna mwenzako aliuawa kabisa.
Ni sawa. Ni sawa. Baada ya kutoka pale Magiri tulipandisha, kuna sehemu moja panaitwa Mayombo. Kufika Mayombo pale, kumbe walikuwa wameshapata ile habari kwamba sisi tunaswaga zile ng'ombe. Kwa hiyo wakapandisha mlimani juu pale Mayombo, wakatusubiria sisi tunaswaga zile ng'ombe, kwa sababu tulikuwa tumepiga hesabu kesho yake ilikuwa kama kuna mnada pale Lipuli, inaitwa Ipuli. Kwa hiyo tulikuwa tumeshapatanisha kwamba kuna watu tunawapelekea ili wachanganye pia zile ng'ombe tumezozibeba wazichanganye na ng'ombe zingine. Kwa hiyo kumbe wale tulikuwa tumeswaga nao, tunaswaga nao, kuna watu wameshapata taarifa kwamba kuna ng'ombe zimefanyaje, zimeibiwa. Kwa hiyo wakatupiga, kuna ile Tabora wanasema mwano. Wakaanza kupiga mwano. Kupiga mwano, sasa wale wenzangu wakataka wakimbie, kumbe kule wanakokimbilia watu wameshawazunguka. Kilichoniokoa mimi ni kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kubadilika. Kwa hiyo watu walikuja, wale wenzangu wale watatu wakakamatwa pale pale kwanza. Kwa hiyo waliuawa, mimi nimesimama kwa pembeni kwa sababu nimeshindwa, siwezi kukimbia kwa muda huo, naangalia je, ni kitu gani ambacho kinaendelea ili baadaye niweze kujilinda kwa kile kitu. Kwa hiyo mimi nilikuwa najiamini sana, sikuweza, na nilikuwa najiamini kwa sababu ya zile dawa nilizokuwa nazo. Ni ushirikina mkubwa sana ambao nilikuwa niko nao. Ndio maana nasema nilikuwa nakifanya kitu kwa kujiamini bila kuogopa chochote kile. Kwa hiyo wakati wanauawa wale wenzangu, waliuawa pale watatu. Wale wawili waliokuwa wamebaki wakakamatwa pale wakafungwa. Sasa bahati nzuri nakumbuka nilikuwa nasikia mtendaji na migambo wanasema hawa tusiwaue ili kusudi waende kuwataja wenzao. Yale wale wengine wameshauawa, ila wao wawili waseme wasiwaue ili kusudi waweze kupata fursa ya kuwataja wenzao. Sasa wamekamata wawili wako mbele hapo, lakini mimi niko pembeni, kulikuwa kama kamti fulani, niko naangalia tu. Sasa wakati naendelea kuwatazama wale wenzangu wanavyouawa na wengine wamekamatwa, sasa mtendaji nahisi alikuwa ni kama mtendaji au kiongozi pale, akasema hawa wengine tusiwaue ili kusudi waweze kufanyaje, kuwataja wale wenzao. Wakati huo na mimi ninasikiliza. Kumbuka nimesema katika hilo tukio unajua nilikuwa na uwezo Kwa mfano hapo mbele nitawaambia jinsi hata askari walivyokuwa wanakuja kunikamata, alafu na kuwa na mazingira sawa na ndugu ambaye niko naye. Kwa hiyo wakati wamekuja wale waliokuja kama kupiga, na mimi nilichukua uhalisia wa wale, kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kubadilika mara 29. Nilikuwa na uwezo wa kubadilika mara 29 kwa mazingira yote. Kwa hiyo nilikuwa na uwezo, ndio maana nimesema hapo mwanzo nitawaambia sana sana sana. Hapo mbele nitawaambia jinsi gani ambavyo nilipewa hayo mamlaka na jinsi gani nilivyokuwa na uwezo wa kubadilika, kwa nini nilikuwa naweza kubadilika. Sasa baada ya hapo mimi nikaona sasa hawa kwa sababu wameshakamatwa inabidi mimi nifanyeje? Niondoke. Nilivyoondoka, nakumbuka niliondoka kwa mguu kutoka pale Mayombo mpaka Tabora mjini. Na Tabora mjini nilipofikia ilikuwa ni sehemu moja inaitwa Isevya. Isevya ndio kulikuwa na kambi ambayo ipo pale Isevya. Kulikuwa na kambi moja iko Isevya, lakini nyingine ilikuwepo Ng'ambo ambayo ndio ilikuwa na wale watu wa kazi. Ndio maana nasema kama watu wanatazama wajue sasa moto umewaka, maana yale makambi yote lazima niweke wazi. Sasa sikiliza, nikatoka pale Isevya, amini pale Tabora, nikaondoka kuja Kigoma. Nilipofika Kigoma nikakuta sasa Kigoma mambo yamepamba moto. Wale vijana niliokuwa nimewaacha wakamwambia sasa bana, umefika, kuna hatua moja ambayo tunatakiwa tuifanye, ambayo sasa tuachane na mambo haya ya kufanyaje, ya kukwapua na kwenda mashambani. Nikamwambia sasa sikilizeni, cha kwanza na cha kufanya lazima tujipange kwanza kutafuta bunduki. Hatuwezi kufanya kazi bila kuwa na bunduki.
Na kwa kipindi hicho ilikuwa kama ni watu kama mko kama wangapi, kikundi cha watu kama wangapi hapo?
Kwa pale Kazura Mimba nilikuwa na watu 8.
Okay.
Pale Kazura Mimba nilikuwa na watu 8 ambao wananisikiliza mimi. Basi baada ya hapo nimefika pale Kazura, baada ya kuwa tumeongea nao sana pale, nikamwambia sasa tunachohitaji, tunahitaji kupata mashine. Wakaambia sasa kwa sababu wewe ndio upo, haina shida, tunakuachia kila jukumu wewe mwenyewe. Nakumbuka niliondoka pale Kigoma hapa kwetu Kazura Mimba, nikaondoka nikaenda sehemu moja inaitwa, kuna kambi ya wakimbizi inaitwa Mtabila. Fika pale Mtabila ndipo nilipofanya process za kutafuta nini? Bunduki. Nimefanya process pale nikatafuta bunduki, nikaipata bunduki aina ya SMG. Nakumbuka nikanunua 380,000, hela ndogo sana. 380,000, na nikapewa na risasi 30, yani magazini moja.
Kanunua kwa nani sasa?
Nilinunua pale Mtabila ni kambi ya wakimbizi ya Warundi. Kwa hiyo kuna Warundi wanatoka kwao wanakuja wamezificha zile nini? Zile bunduki. Kwa hiyo na mara nyingi wanakuaga sana na katika hayo matukio pia ya uhalifu tulikuwa tunayafanya, pia tulikuwa na nini yale mawasiliano nao, kwamba lazima tuweze kupata connection kutoka kwao, lakini pia na wao tupate mawasiliano wapate mawasiliano kutoka kwetu. Nikaipata ile bunduki. Nilipata bunduki ile, nikaona sasa mimi upele umefika kwa mkunaji. Sikuwa na kitu kingine tena cha kufanya isipokuwa nilianza kupanga safu. Wanasemaga kwamba huwezi kuharibu kwenu, kwamba ulipozaliwa au unapoishi, kwamba unaweza kutoka sehemu moja ukafanya matukio alafu ukakimbilia nyumbani. Lakini naomba niseme, na ndio maana Watanzania muda mwingine wakinisikia Musa naongea, kuna watu wanashtuka kabisa, sema huyu Musa ndo yule. Lakini naomba niseme Musa sasa hivi ni Musa wa zamani, sio wa sasa hivi kabisa. Ndio maana nakuletea haya ili kusudi uweze kunielewa, na usiogope, kwa sababu Musa nakwambia haya kwa ajili ya kukuponya nawe pia, ambao penginepo ulikuwa na mawazo kama ya kuwa nilikuwa nayafanya. Sikiliza, baada ya kupata ile bunduki nilipiga hesabu, pa kuanzia ni nyumbani. Pale Kazura Mimba kuna sehemu panaitwa Kasulu. Kasulu ni wilaya ya Kasulu pia, ya wilaya ambayo inapatikana mkoa wa Kigoma. Sasa kuna wafanyabiashara wa pale Kazura Mimba ambao wana tabia kutoka Kazura Mimba kwenda kufanya biashara Kasulu, kulangua mizigo au kufanyaje, vyovyote wanavyofanya, wanaenda kupatia huduma. Walikuwa wanaenda kupatia huduma wapi? Pale Kasulu. Nikaona sasa cha kwanza ni kuanza kuwapigisha kwata kwanza hawa hawa watu wa hapa wapi? Kazura Mimba. Kwa bila kujali kwamba mimi ni na Kazura Mimba na ni watu wa Kazura Mimba, nilianza tukio la kwanza la ujambazi nililofanya, wa kwanza wa silaha nililifanyia Kazura Mimba. Sehemu moja kutoka Kazura Mimba kama unaelekea Kasulu, kuna sehemu moja panaitwa Zeze. Ukitoka Zeze Katikati ya Zeze na Rusesa kuna sehemu moja inaitwa Nyampasa. Pale ndipo nilipoanzia kufanya tukio langu la kwanza la ujambazi, nilianzia pale. Na watu walikuwa wametoka Kazura Mimba wanaelekea Kasulu. Nikawapiga chini pale, walikuwa wamepanda Land Rover, nikawapiga chini, nikamwambia sasa nilikuwa na watu wengine kama watatu hivi nilikuwa nao. Kwa hiyo tulifika pale nikachukua zile walizokuwa nazo, nikaanza. Hapo ndipo nikaanza kupata mtaji wa kwanza kujiganga tena. Baada ya hapo nikaondoka. Nilifanya matukio mengi sana kwa hapo Kazura Mimba. Hapo Kazura Mimba kulikuwepo na magari yanatoka Kigoma, yanakuja Kazura Mimba. Nimeteka magari karibia safari kama 4 kwa hatua, kwa nyakati tofauti, kwa silaha. Mimi nilivyoanza hiyo kitu nilikuwa sifanyi tena kwa bila silaha. Kwa sababu na mimi nilikuwa sivai mask, ndio maana watu walinitambua sana. Nilikuwa sivai mask. Nilikuwa nakuja moja kwa moja, mshuke chini, wote kaeni hapa. Wale wenzangu walionao kazi yao ni ile bushishi bushishi, ile tupanga tu tudogo tudogo, kwa sababu niliwapiga marufuku. Hakuna mtu hata mmoja ambaye ataruhusiwa kumkata mtu panga. Kwa sababu swala la kuua lilikuwa kwanza sisi tumeliweka pembeni kwanza, kwa sababu hiyo ilikuwa ni mtu akiona chuma anajua yes, sasa hii shughuli imekuwa ni nzito. Akiona panga, kwa hiyo kwa ile hofu ya mtu akipigwa panga bapa anajua sasa hapa ndo nimekwisha kabisa hapa. Kwa hiyo watu wanajisalimisha wao wenyewe. Lakini
Na ile silaha, yani ikimaanisha mashine yenyewe, ulikuwa unaweza kuitumia?
nilikuwa naitumia kwa 100%.
Uliwezaje? Ulijifunza wapi?
Ya mimi nilicheza mgambo. Mimi nilicheza mgambo hapo Kazura Mimba, nilijifunza mafunzo ya mgambo. Unajua asilimia kubwa sana ya watu wanaofanya matukio ya ujambazi kiukweli ni watu wanaojua kumiliki, kutumia silaha. Na hakuna muda wa jambazi kwenda kujifunza eti peke yako peke yako. Ni hawa watu wanawasi tu, yani unafundishwa, unajua nia ya kufundishwa mgambo ni kwa ajili ya kulinda nchi yako. Ulinde, uwe ni askari wa kwa ajili ya kuitetea nchi yako na kweli. Lakini sasa yanatokea mambo ambayo ni mabaya sasa, ambayo ndo watu wanaamua kutoka huko wanaenda kufanya matukio mabaya kwa sababu walikuwa wanajua kuzitumia zile, kama vile mimi ni ambavyo nilivyokuwa. Kwa hiyo matumizi ya silaha nilikuwa nayatumia kwa sababu mimi nilikuwa na uwezo wa kutumia nini silaha, kwa sababu nilicheza nini, nijifunza mafundisho ya mgambo. Kwa hiyo nimefanya matukio hayo, nikatoka nikaanza kuhama taratibu taratibu kwa hatua kwa hatua. Kwa hiyo nikatoka nilipokuwa Kazura Mimba, nikaanza matukio ya kwenda wilayani Uvinza. Uvinza pale kuna sehemu moja, kama ukiwa barabara kwenda Kasulu, kuna sehemu moja panaitwa Msebe. Kabla achana na barabara ya Kasulu, barabara kuwa unakuja Kigoma penyewe, kuna sehemu mlima mmoja unaitwa Msebei. Kwa hiyo nilikuwepo pale, nilikuwa nafanya matukio live. Kwa kuna matukio mengi nimeyafanya ya ujambazi katika mkoa wangu wa Kigoma, makubwa mno. Na katika moja ya tukio ambao waga nasema hili ni kubwa, ambalo lilikuwaga kubwa, ni ile ambalo lilizimishwaga na wanajeshi. Yaani wanajeshi walikuja wakakuta ndo tumemaliza, na hilo lilitokea wilayani Kasulu. Tena naomba nikizungumze hiki kitu ili kusikilize. Ilikuwa tumefanya tukio moja, tulipewa, unajua kuna wafanyabiashara na wao pia wanafanya matukio ya ujambazi, japokuwa hawafanyi, yani wao kwenda kushika mashine hawawezi, lakini wanatamani wanakutumia watu kwa sababu, lakini tayari na wao pia wanakuwa wamefanyaje, wameshiriki. Kwa hiyo tulipewa taarifa kwamba kuna sehemu moja tunatakiwa tukafanya matukio, tukaenda tukafanya kwa kupewa issue na wale wafanyabiashara baadhi wa pale Kasulu. Sasa tulifanya matukio yale tukiwa majambazi wanne. Lakini baada ya wale majambazi wanne tumefanya, mmoja kati ya wale majambazi wakapata issue. Bana tunatafutwa. Yule mmoja alikuwa ni Mrundi. Wakati anataka kuondoka tayari moja kwa moja akabainika. Akafanyaje? Akakamatwa. Alivyokamatwa akapelekwa pale Kasulu mahabusu. Ilipokuwa inaelekea alikuwa anaenda kuwataja wale, yani kwanza kuwataja majambazi waliofanya nao kazi, lakini pia kuwataja na wale waliotutuma ile nini, ile kazi. Kwa hiyo ikaonekana hapa itakuwa imeleta shida kwenye wale wafanyabiashara ambao walikuwa wametuagiza. Kwa hiyo wakatuambia, jamani, mna habari kimenuka. Jinsi tumevyofahamu kuna issue ambayo inakuja na sisi tunaenda kutajwa. Kwa hiyo kazi ni moja, tutafanyeje? Anatakiwa huyu mtu atolewe mahabusu.
Yani tuende tumtoe mikononi mwa nini, mwa polisi. Tukamwambia basi nyie fuatilieni, tupeni taarifa itakuwa ni lini, siku atakapopelekwa wapi, mahakamani. Sasa ikapangwa tarehe ya kwenda mahakamani. Ilivyopangwa tarehe ya kwenda mahakamani, wakatupa taarifa, bana, siku ya yule mahabusu kupelekwa mahakamani ni siku tarehe fulani. Ambia ndio hiyo tarehe, sawa. Mimi nikapewa taarifa, nilivyopewa taarifa, kwa sababu mimi ndio nilikuwa ni kiongozi. Na unajua kwa nini nilikubalika sana kuwa kiongozi? Ni kwa sababu ya ule uwezo binafsi niliokuwa nao, kwamba kuna hatua zingine nilikuwa nawaokoa majambazi tulikuwa tunafanya nao kazi kwa sababu ya kupitia mimi. Yes. Wenzangu waliniamini kwa sababu ya ule uwezo niliokuwa nao, kwa sababu kuna hatua zingine nilikuwa ati na wasaidia kutoka kwenye tukio ambalo lingekuwa ni la hatari kwao, kwa sababu kama tuko karibu, ulikuwa ukiweza kunishika shati, yani usiliachie, ulishike shati tu namna hii, ina maana na wewe huwezi kuonekana kwa sababu tayari umejiungamanisha na mimi. Kwa hiyo ukishika tu namna hii, kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuwa vina hata wao vilikuwa vinawasaidia. Ndio maana kuna tukio moja nilifanya Burundi pia walioweza kuokoka kwa sababu ya hilo swala. Sasa baada ya kupewa hiyo taarifa, nikawaandaa wenzangu, jamani, siku ya kwenda ni siku fulani, siku ya kwenda siku fulani. Tukaandaa silaha yangu niliyokuwa nayo, na sio kwamba tunaenda kumchukua nyumbani, tunaenda kumchukua mahakamani. Ni tukio moja ambalo lilikuwa lilipanuka sana, lilileta sura kubwa sana, sio tu Kigoma lakini pia hata Tanzania. Lilileta kwamba majambazi kumchukua mtuhumiwa mwenzao mahakamani, tena na askari wakiwepo. Lakini kwa uongozi wangu, ndio maana nasema mimi nilikuwa jambazi moja mkubwa sana. Naposema jambazi, sisemi tu jambazi wa kubipubipu, nasema jambazi kwa sababu majambazi waliopo, na kama wewe ni jambazi unanisikia, unajua kabisa kwamba Mussa Chessa nilikuwa ni mtu wa namna gani, lakini nimeamua kubadilika. Nimebadilika kwa sababu hakuna kisichobadilika. Mungu anapoamua sasa kwamba mimi nilishindikana kiukweli. Serikali nitafuta sana. Hapo mbele nitawaambia kwamba nilitafutwaje na jeshi la polisi. Ilikuwaje wanaweza kunikamata, wananifunga pingu, wanajikuta pingu zimefunguka. Ilikuwaje wanaweza kuniingiza ndani, wananikuta mimi niko nje. Ilikuwaje? Hapo mbele nitawaambia. Ndio maana nasema kama wewe ni jambazi bado unaweza kung'ang'ania huo ujambazi. Fikia hatua na wewe ubadilike kama mimi nilivyobadilika. Tumikie Mungu kwa pamoja kama mimi ambavyo saa hizi sina mawazo tena. Mwanzo nilikuwa nikikaa nafikiria hapa itakuwaje, lakini saa hizi nawaza neno moja tu, kumtumikia Mungu na kupeleka ujumbe kwa watu wengi sana ambao wanaposikiliza. Ndio maana nasema sifungamanishi sehemu yote. Mimi naenda kanisa lolote. Hiki tena naomba nisisitize kwamba ninaenda kanisa yoyote kuzungumza na kuwapa watu shuhuda hizi bila kuwa na masharti yoyote. Kanisa kama ni msikitini, kwa sababu mimi nilikuwa siwafanyii watu wa mataifa tu kwamba hawa ni wapagani basi ni wateke watu wa mapagani, au hao ni wa kanisa fulani. Ukiwemo kwenye basi ni mtindo mmoja, nilikuwa sichagui. Ni mabasi mengi sana ambayo tumeyateka, ni mabasi mengi sana ambayo nimeyateka, mengi. Nimefanya matukio mengi ya ujambazi njia ya Tabora, kutoka Tabora kwenda Mpanda. Nimefanya matukio mengi sana, ni matukio mengi ambayo nikianza kuyazungumzia yatakuwa muda utakuwa kama hautoshi, lakini naomba nikwambie kwamba mimi niliyoweza kubadilika, naomba nikwambie kwamba yaliyosababisha nibadilike, hakuna mtu mwingine aliyeweza kunishawishi kwamba Musa acha matukio ya ujambazi, tofauti na Mungu tu. Mimi sikuambiwa na mtu, lakini ni Mungu aliyoona kwamba sasa Musa yatosha, unatakiwa sasa uweze kurudi kwenye mstari na unitumikie. Ndio maana nasema wewe kama unanisikiliza, wewe niite kwa muda wowote, mimi nipo, sina masharti wala sina. Ndio maana naenda sehemu yoyote, nafanya nini nafanya nini, kwa sababu najua kwamba nilipoteza muda mwingi sana kumtumikia shetani, lakini saizi nahitaji muda wangu mwingi uwe ni kwa kumtumikia Mungu peke yake. Sasa sikiliza, tarehe ilivyofika nikaandaa wale vijana. Nilivyoandaa vijana, tukaenda moja kwa moja kutoka hapa kwenda Kasulu. Tuliwaambia wale matajiri, wale wafanyabiashara pale Kasulu, watuandalie tu kitu kimoja, watuandalie usafiri. Na mimi niliwaambia kwamba uhakika wa kumchukua yule mtu pale mahakamani ni lazima. Tuandalieni tu usafiri.
Wa kuweza kumvusha yule bwana, kumtoa pale Tanzania na kumvusha Burundi. Tuliamini kwamba tukishamvusha Burundi, hiyo biashara ya sisi kufuatiliwa, hiyo biashara ya sisi kuanza kufanya nini, kutafutwa, imefanyaje? Imeisha. Na ni kweli wakatuandalia gari, walivyotuandalia gari, siku ilipofika tukaenda pale mahakamani. Mahakama ya Kasulu iko chini ya NBC Bank, kwa pale ndio mahakama iliyopo. Basi tulivyofika pale mahakamani tukawa tumeshajipanga kwamba wanne wabaki, kwa sababu tulikuwa tuko wanne, wawili wabaki wanacheki usalama wa barabarani, gari ya kutoka, watu wa kutoka chini kule kama kuelekea Kasudeko na watu wa kutoka huku maeneo ya benki wasiweze kuvuka pale muda ukifika wa kazi. Lakini mtu mwingine atakuwepo wa kuongozana na askari atakayetoka naye yule mahabusu kwenda chooni, kwa sababu tulikuwa tushampa taarifa. Kuna mtu alitumwa na hiki napenda nitoe wito kwa watu, hata kwa askari magereza au kwa askari wanaolinda wale mahabusu. Kuna watu wanakuja mahabusu kuwatazama mahabusu, kumbe ndio wameleta taarifa za wale mahabusu kutoroka. Hiki ni kitu ambacho napenda na mimi nasema naweka wazi kwa sababu polisi nao wanaweza kulaumiwa kwenye vitu ambavyo hawapaswi kulaumiwa, kwa sababu polisi nao ni binadamu. Lakini sasa unapofanya vitu kishirikina zaidi, yule polisi naye sio mshirikina. Kuna tukio linalotokea ambapo anaweza kulaumiwa na hapaswi kulaumika, na kati kuna vitu vinafanyika viko juu ya uwezo wao hao polisi. Ndio maana kama mimi nilikuwa nafanya vitu ambavyo viko uwezo wa polisi, viko juu ya uwezo wa jeshi la polisi. Ndio maana nilikuwa siwezi kukamatika, nilikuwa siwezi kwa hiyo tulichokipanga, alipewa taarifa kwamba wewe utakapofika mahakamani omba kwamba unataka kwenda uani. Ukiomba kutaka kwenda uani, basi picha yote itaishia kule kule uani. Na ni kweli tukapanga wale wawili, nikapanga wale wawili wa kukaa pale barabarani. Halafu nikampanga mmoja akaenda mahakamani kama msikilizaji wa kesi, na yeye akaenda kukaa pale mahakamani ndani akisubiria muda kidogo, tukaona ile gari ya polisi ikaingia na wale mahabusu, na yule bwana akashuka akaingia mahakamani. Alivyoingia mahakamani akatuona, kwa sababu wale wengine walikuwa barabarani, kwa hiyo aliniona mimi na akamwona yule alikuwa amesubiria kama na yeye ni msikilizaji tu pale mahakamani. Baada ya kufika tukampa signal, akapewa signal pale. Mimi nilikuwa nimevaa koti. Kwa hiyo ukiniona nimevaa koti la kawaida, jaketi, nilikuwa majaketi haya marefu. Na ile bunduki nilikuwa naitumia mimi ilikuwa imekatwa kitako. Kuna jinsi ya kukata kitako. Kwa hiyo ile bunduki inakuwa ni fupi. Inakuwa fupi. Kwa hiyo nilikuwa nimeivaa, lakini imetulia zangu, watu wananiona kama mtu ambaye nimesubiria tu na mimi kuelekea wapi? Mahakamani. Sasa muda ulipofika yule bwana akasema anaomba kufanyaje? Kwenda uani.